Habari wapendwa watoto wa Mungu, ni wasalimu kabisa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti majira haya. Basi karibu katika kipindi kizuri cha sala ya usiku kabla ya kulala. Naamini Mungu atakulinda usiku wa leo kupitia sala hii na maombi haya. Hembu tamka maneno yafuatayo. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninahitaji ulinzi kutoka kwako usiku huu wa leo. Ninahitaji msaada wako. Unilinde dhidi ya maadui Ibilisi majira ya haya na usiku huu wa leo. Ninazikataa ndoto mbaya zote, ndoto za kuzimu, mizimu ya ukoo, laana yoyote kupitia ndoto, nguvu za giza, majini mahaba. Najitenga na kuzikataa kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu yako Yesu Kristo ya thamani inioshe na kunilinda, ilinde chumba changu, ilinde nyumba yangu, ilinde maisha yangu, ilinde mahusiano yangu, ilinde ndoa yangu, ilinde maisha kiujumla pamoja na kazi yangu usiku wa leo kupitia uwezo wako, amen. Basi weka mkono wako kwenye kifua, ninaachilia maombi hapo ulipo. Naomba sasa juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakuja tena mbele zako juu ya mpendo huyu wakati huu wa leo. Tazama, ni wakati wa usiku. Usiku una vitu vingi, ni usiku mkubwa, nami ninakwenda kinyume na hila zote na ndoto mbaya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ndoto za majoka toka, achia kwa jina la Yesu. Ndoto za mizimu ya ukoo toka, achia kwa jina la Yesu. Ndoto za majini mahaba toka, achia kwa jina la Yesu. Roho za giza, mapepo toka, achia kwa jina la Yesu. Zisipate nafasi juu yake, zisipate nafasi juu ya mpendo huyu, zisipate juu yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, pokea ufunguliwa kwako kuanzia sasa, siku hii ya leo. Yamkini unateseka na magonjwa, bandika mkono eneo hilo ambalo kutesa. Kama ni mwili mzima, weka kwenye kifua chako katika jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa yasiyosikia dawa na yaamuru sasa yapotee upesi kwa jina la Yesu, yapotee upesi kwa jina la Yesu, yasambaratike kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Maumivu ya kichwa achia, maumivu ya mgongo achia, maumivu ya miguu achia, maumivu yoyote ya kiuno achia kwa jina la Yesu Kristo. Kila maumivu, kila vimbe kwenye kizazi ziondoke kwa jina la Yesu Kristo. Vimbe mahali popote kwenye tumbo, haina yoyote ya vimbe na yeyusha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uzima, sema napokea kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi unateseka na mahusiano kwenye ndoa yako, mume na mke hamuelewani, Yesu Kristo anakwenda kuleta amani, maana yeye ni mfalme wa amani. Pokea amani ya ndoa, pokea amani ya ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi wewe ni binti unahitaji kuolewa, humpati mume, jini mahaba amekamata na kuzuia. Leo tunamfukuza na unaenda kumpata mume aliye sahihi kwa jina la Yesu. Toka jini mahaba, toka chia binti huyu, na sasa natamka kuolewa juu yake kwa jina la Yesu. Ninamwite mume mwema atokee kwa Bwana pande zote kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Bwana Yesu onekana pia kwa kijana yule akampate mke mwema kwa jina la Yesu Kristo. Baba, onekana kwa wale pia wanapitia changamoto kwa jina la Yesu Kristo, wape nguvu, wafanikishe katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu, kwa maana unatenda na unaweza, unawainua kiuchumi wote kwa jina lako takatifu Yesu Kristo tunaomba na kusema amen. Mungu awabariki sana pale ulipo.